Madhahir dhaafi limani, alama na viashiria vya kushuka imani. Wa min hadhihi alalamat alwuquu fi lmaasi wa irtikabi lmuharamat. Moja inayosababisha imani ya mtu ishuke zaidi ni mtu kudumbukia kwenye maasi na kufanya madhambi bila hofu yoyote. Ujua hii imani haipo hapo, imeshuka kabisa. La yazinu zani hina yazinu wa huwa mu'min, haitotokea mtu wakati anapoingia kwenye zina hali ya kuwa imani yake ni kamili. Wala yashrabu lkhamra hina yashrab wa huwa mu'min, wala hatokalia mtu kiti kirefu anakunywa pombe hali ya kuwa imani yake ni kamili. Wala yasriku sarikun hina yasrik wa huwa mu'min, wala hawi mtu anaiba wakati anaiba hali ya kuwa eti imani yake ni kamili. Abadan. Wa min madhahiri dha'fi liman atakasulu fi taati wal ibadat, katika alama za kuonyesha kwamba imani yako imeshuka, yani wewe bwana kufanya jambo la kheri la aina yoyote unaona kama vile ni mlima. Kuingia kwenye ibada unatamani imamu asome zile sura si aya moja moja, utoke haraka. Huwezi kukaa msikitini, huwezi kufanya dhikri wala kufanya nini. Walfuturu fi adaiha, na kuwa mvivu kutekeleza zile ibada, au bitarkiha kulia, au mtu anaacha kabisa, au bifiliha takasula, au mtu anaingia kwenye ibada ni mvivu kupindukia, kasimama kizembezembe kwelikweli, yani hana ile nashati. Kawaida ya mumin anapoingia kwenye ibada, yani ile ndio qurratu aini, ndio kitulizo cha jicho lake. Wa min madhahiri dha'fi al-iman, na katika alama za udhaifu wa iman, as-surur lima yusibu al-akhi al-muslim min masaibin au nakabat au zawalu ni'ma. Katika vitu ambavyo uone ni udhaifu wa imani ni wewe kupata furaha kwa ndugu yako Muislamu anapopata majanga na matatizo, anapoondokewa na neema, wewe ndio unajisikia pale mjini sasa, alhamdulillah bwana, huyu bwana kila wakati anajifanya yeye yuko juu juu, unaona bwana ana lolote. Ukiona una tabia hiyo, tatizo la mwenzako wewe ndio unashangilia, imani yako iko chini. Walmu'min muhibbu lilkhairi lilmuslimina jamia, Muislamu kawaida anawapendelea kheri Waislamu wote. Wewe furaha matatizo majanga ya Muislamu badala ya kumliwaza wewe ndio unafurahi, imani yako iko down, iko chini sana. Katika madhahiri dhaafu liman atarafu ala alakharin, ni mtu kujikweza na kujinyanyua, wataali alaihim, na kule kuwa na kibri, ala alakharin, kwa wengine, wa da'wa alkamali linafsi, na mtu kujiona mimi nimekamilika, wengine wote wako kwenye makosa, mimi ndio niliokamilika. Watanakusu alakharin liansabihim, na kuwatoa na kuwapa dosari, kuwatia dosari wengine, liansabihim, kwa ajili kwenye nasaba zao, inda nasabihi, ya nasaba yake ndo anaiona iko juu, zingine hazina maana. Waliajsamihim, na anatia dosari mili na viwiliwili vya watu, huyu vipi akakondeana, huyu sio ana kitu gani, sio anakondeana. Inda jismi, anajiona ndo kaumbwa, ndo amekaa vizuri, na ndio yuko salama, na ndio ana afya.